Timu iko poa, ukiona tumerudi mazoezi kwa sababu baada ya mechi ilishinda bado tumekuwa tukifanya recovery, leo ndo tumerudi mazoezi. Timu iko sawa, tukijua kwamba ile timu tulicheza nayo na tuliona vizuri na Mungu alitusaidia tukapiga bao tatu na wakatufunga moja. So mazoezi ni kama kawaida kufuatilia mechi, katikati ya mwisho wa wiki tukicheza nao tena tutafute tu win tena.
Three away goals, kazi imeisha au bado?
Hai, kazi haijaisha, mpira kazi ishangi, kwa sababu ukisema kazi imeisha inamaanisha tuache mazoezi. But kama unaona tuko focus kwa sababu tunajua mpira mpaka filimbi ya mwisho ilie, kwa sababu tuliwapiga tatu na pia wanaweza kubahatika kama vile sisi tulibahatika. So ni sisi tukuwa serious na tukuwe humble enough kujua kazi itaisha tukimaliza nao Sunday.
Wapinzani wenyewe Mogadishu uliwaonaje?
Kama vile mlioona si timu rahisi, kwa sababu ndo mkuwe mabingwa kwa nchi yenu inamaanisha kuna kitu mnafanya. Walikuja hapa walicheza na sisi, first half ilikuwa tight. Mpaka second half walipopata pia bao yao mpira ikaenda 1-1. So ni timu huwezi sema ni timu rahisi. Unajua watu wengi walikuwa wamesema jina Mogadishu wakadhani timu ndogo. Nyote mliona ni timu inaleta any surprise anytime. So lazima tukue too focused enough kujua ni timu inaweza tu hurt anytime na kila mtu ako ready, kwa sababu tunajua ni game itakuwa bado ngumu kwetu, kwa sababu they have nothing to lose in the second leg. Ni kampeni ya maana sana kwa klabu yetu because tunataka kujenga historia kama ilivyokuwa hii season iliisha, tulimake history kuchukua league. So tunaomba na tuna work hard mazoezi kila siku, na bado tukiomba Mwenyezi Mungu ya kwamba tuweza bahatika tu work hard tuingie kwa group stages. So itakuwa ni history making of which tutaka sisi wote kujenga historia kwa Police FC. Kama kawa naweza sema tu mafans ndio husaidia, kwa sababu hiyo ni extra motivation. Sisi wote tulikuwa hapa CHAN ikichezwa, uliona vile mafans walitokea timu ya Kenya ikicheza. Juzi kucheza Mogadishu hapa uliona kiwanja ilijaa na mafans wa Mogadishu. So this time sisi tuko home, so tunaomba Wakenya wote wale wako around wakuja tu support, kwa sababu ni a big game to us because inatupeleka kwa the second round. Na pia hapo Mungu tukishinda game inakuja, hiyo game nyingine pia tunaomba tu mafans wazidi kuja because bila hao inaweza kuwa ngumu, support yetu itakuwa enough sana kwetu.
Nashukuru Mungu kwa up to now ni sina injury kubwa au naweza kusema itakataza. Wote wali participate last game, tumemaliza session na wote wako vizuri, kwa hiyo ni cha kushukuru Mungu. Tunaenda kujiandaa tukijua kuwa nao kikosi kiko kamili, tunaenda sasa kujiandaa vizuri zaidi. Yeah, Halaki iko vizuri ama ana improve sana na kisha anaendelea, maybe probably anaweza kupatikana hata kwa lineup ya next game ikitokea na gisi naona ika anaendelea na recover, but all is well. Na imani kuwa tutapanga wale ambao tuna imani kuwa wataleta manufaa kwa club.
Katika haya mashindano ya CAF Champions League.
Ya, moja ya kitu kilitusaidia katika maandalizi yetu ni kuwa tumewaona katika hii CECAFA tuliparticipate na sisi. Isingekuwa hivyo nadhani ingekuwa ni surprise kuwa watu wengi wanahisi wanavyozania timu wanahisi ni nchi inacheza na nchi nyingine, lakini ukija kuangalia uhalisia sasa, hata for the first time nawaona walidraw na Ion Drum Al ya Sudan, ndio siku kadhaa nimewaona hao walikuwa vizuri, wana bidii kubwa sana kwa ku tight ma space, na ni timu ambayo inaweza kukusurprise in time kwa counter attack. Niliona ni timu nzuri, ni that's why tumeingia na hiyo tahadhari. Nadhani hata wenye mlishuhudia mechi haikuwa mechi rahisi, ni watu wanahitaji kuwa makini kabisa ku make sure kama uko na concentration iko high na umebaki kwenye misingi, anytime wanaweza kukuadhibu.
Mazingira iko sawa, wachezaji, mazingira ndio tuko na wachezaji wengi pia wa Kenya, wachezaji kama wanne, na pia tuko na wengine kutoka West Africa, na pia mazingira ya Somalia pia huko najua ni joto sana. Pia hii mazingira ya Nairobi, nimeona wachezaji wame adapt very quickly, which tulikuja very early. We were here almost 8 days before the game, so at least we adapted, she adapted the weather. And we still believe we can make it this, we can turn this around in the second leg, and also it will open, what I will say, it will open gate for Somalia football, because If you see all the top clubs, also all the mid-table clubs in every league, especially in East Africa, I think we have only two players who are playing KMC who are origin from Somali. We have Ibrahim Elias and also Kubai who are playing KMC club. And also, for MCC to qualify in the group stage, it will open doors for so many players to be scouted in various clubs. And also even our coaches will get opportunity to work with the different clubs. And that also itainua boli ya Somalia sana. And what I want to advise my fans watokee tena, and because playing against Police is not easy. Police, I know they have national team players like Abud, who is also the captain, who was alikuwa na captain Chan squad. So it's not easy to play against a club caliber like Police. And I also we advise the fans to turn around again and wakam game, watch very peacefully, na pia watoke very peacefully.